Mkuu wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam Paul Makonda amezindua rasmi vitambulisho vitakavyotumiwa na walimu kwa ajili ya kupata huduma ya usafiri bila malipo pindi wanapoelekea katika vituo vyao vya kazi. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Makonda amesema ni wajibu wa madereva na makondakta wa vyombo vya usafiri wa umma jijini Dar es Salaam kuwaheshimu walimu kwa kutambua mchango wa walimu katika maendeleo ya taifa. Mwandishi wetu Oscar Urasa ameandaa taarifa inayosomwa na Maria Kapalasula.
Mpango wa elimu bure kwa shule za msingi na sekondari nchini umepata mapokeo chanya katika jamii, ambapo baadhi ya wadau wamejitokeza kuunga mkono mpango huo kwa kuweka mazingira ya usafiri bila malipo kwa walimu jijini Dar es Salaam. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda amesema kuwa kuanzia Machi 7 mwaka huu walimu jijini Dar es Salaam watapata huduma ya usafiri wa umma bila malipo baada ya kupatiwa vitambulisho maalum vya kuwawezesha kutambulika katika vyombo hivyo.
Na mimi na imani makondakta bila kusukumwa na mkuu wa wilaya watawathamini walimu hawa, kwa sababu walimu hawa ni watu wao, wamewafundisha. Nimesikitishwa sana na watu ambao hata kitendo cha uwezo wa kuandika kwenye mitandao na kuongea kwenye magazeti wametokana na uelewa na ugumu na changamoto ambazo walimu wamezipitia, wakawatengeneza wao. Leo hii wanaweza kukaa kwenye mitandao wanaandika, bado wanachola na kuwafezesha walimu eti wanapigwa mateke wanapoingia kwenye daladala. Aliyekufundisha ukapata huo uelewa, unashindwa kumthamini, unaamua kumdhalilisha wewe kwa kisingizio cha kwamba kondakta atamdhalilisha. Kondakta hajamdhalilisha, umeshaanza wewe mwenyewe kumdhalilisha, alafu unasingizia mtu mwingine. Ni taifa la ajabu kweli kweli, taifa ambalo kila wazo jipya linapotokea linawaza namna ya kushindwa kabla hata wazo halijaanza kutekelezwa.
Kwa upande wao, baadhi ya walimu pamoja na wazazi wametoa maoni yao juu ya mpango huo wa kuwezesha walimu kupata huduma ya usafiri bila malipo katika vyombo vya usafiri wa umma.
Mimi nakaa Mbezi kuanzia Jumatatu nitakuwa ni shahidi namba 1 kwamba nitakuja bure kazini. Na kwa vile tunawahi saa 12 tunakuwa tuko kazini, nikishuka kumshuhudia afisa elimu, nitashuka usalama, nitapitia hapo, nitamwambia kwamba nimekuja bure au na changamoto nitakazokuwa nimekutana nazo, alafu ndo nitakuja kusaini kabla ya saa 12:30 tutakuwa tushafika kazini bure.
Ndani ya kipindi kifupi hichi tumeshuhudia walimu wengi sana wakiomba uhamisho, wajaribu kuhamia sehemu ambazo shule ambazo ni karibu na makazi yao, lakini kwa kuanzishwa kwa huduma hii ya usafiri bure, na imani walimu wengi wataendelea kutupa huduma, haswa shule zetu ambazo zipo katikati ya miji ambapo walimu wengi hawakai majirani.
Ninaomba mheshimiwa uwe karibu sana na sisi. Tunaomba utuangalie kwa jicho la kipekee kwa sababu ndio shule pekee tuliyoko karibu na ofisi yako.
Hii ni moja ya jitihada za kuboresha sekta ya elimu katika manispaa ya Kinondoni, ambapo hatua hii inatajwa kuwa ni sehemu ya jamii kutambua na kuthamini mchango wa walimu katika maendeleo ya taifa. Maria Kapalasula, TBC, Dar es Salaam.